Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Gari ya mbele iliyotangulia ni gari ya mpambe na gari ya pili na maelekezo nawapa. Maelekezo taratibu dereva, taratibu, taratibu, taratibu njoo, taratibu, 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 taratibu. Huyo ni Nandy anaingia, huyo ni Nandy anaingia, huyo ni Nandy anaingia, bibi harusi mtarajiwa. Njoo hivi paki hapo, taratibu, taratibu. Sijajua nani anaendesha, lakini niwaambie tu harusi imewezekana. Bwana harusi na binafsi humo anatumia gari ya Nandy. Dada twende. Mshike mkono wewe. Nandy mambo. You look so beautiful. No more. Sikia pronunciation hiyo. Twende mama. Namleta. Twende usiloe Nandy. Twende usiloe Nandy. Asante. Binafsi hongera mama. Hongera baba. Unajua kutunza.
Anajua kutunza.
Anajua kutunza. Anajua kutunza.
Haikai, ndo maana amechelewa. Hakujua kama mambo yangekuwa hivi. Lakini pia tunavyozungumza na wewe tayari mwenyekiti wa shughuli hii Bwana Steve Nyerere tayari ameshafika hapa, na bwana wa uchumi na mipango
Samani, usipoteze muda, niite Mwigulu Junior.
Mwigulu Junior, tunaye hapa Bwana Musa Hussein, yeye ndo mwenye mipango yote, yani mapesa yote ya shughuli hii, mamilioni yote anayo yeye, na yeye ndo mipango yote anaiweka sawa, na ametuhakikishia tutakunywa vinywaji vya aina zote.
Umeona kidaftari hichi gea?
Kidaftari.
Niko busy leo mama.
Leo hukamatiki leo.
Alafu nikwambie kitu, nimejipanga na mpaka kitochi namulika wanaodaiwa walio pledge, yaani mpaka dakika na kazi nyingi sana hapo za kufanya.
Mpaka kitochi. Uko vizuri.
Yeah.
Uko vizuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja tu tuanze mazungumzo yetu. Mwenyekiti wa shughuli mbona ashuki? Bwana Steve Nyerere. Mvua kidogo ilipita hapa, lakini tunaamini kwamba mvua ni baraka na imeweza kuweka mambo sawa. Sasa hivi imekatika. Tulikuwa tunamwomba mwenyekiti Bwana Steve Nyerere aweze kushuka aje kuungana na sisi hapa. Tuna mengi tunataka kumuuliza kuhusiana na shughuli hii. Bwana Steve Nyerere, karibu. Aweze kushuka leo hiyo.
Sana. Umenisikia wapi Gea? Nipe ushahidi. Lini na saa ngapi?
Aya.
Usiniingize kwenye vitu ambavyo sijai kuvisema. Lini na saa ngapi?
Mwenyekiti, karibu sana.
Kwanza nishukuru niseme asante. Jambo limeenda.
Ndio.
Kauli mbiu yetu wedding is wedding.
Wedding is wedding.
Yes.
Okay.
Tanzania hii kuna wedding hii moja, Billnass na Nandy.
Moja.
Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru, wote wanaoana.
Kweli kweli kweli.
Watu wote wanaoana wanafanya harusi.
Ndio.
Sisi tunaenda kufanya nini?
Wedding.
Wedding.
Wedding. Na kwa taarifa za haraka haraka, nilichelewa kuja kwa sababu nilikuwa na vikao ambavyo watu na Watanzania.
Tuambie mwenyekiti.
Kwa mfano leo airport imejaa wageni wanaoingia, hawaamini kama Nandy kipenzi cha watu wanaolewa, hawaamini Billnass kama anaoa.
Kuja kwenye harusi.
Airport imejaa, ndege za Zanzibar zinavyowasili
Na wageni.
wageni. Ukiuliza nini wanakuambia wedding.
Umesahau watu wa Msumbiji, watu wa Msumbiji.
Watu wa Msumbiji, Kongo, Bozalo Kopelala, Sambe mboka ya tuna nini mazoli beta ya wana Ngola liboso yangala
Ndio.
Hapo sitakaa sana.
libose na ngai to yebi angala la abilinase ende nande wedding yoka kolela bazambe.
Hapo baba. Hapo. Hapo baba. Unajua wenyewe unamalizaje kwa kusema mwenyekiti? Zinzi.
Nzinzi.
Atopombo alikolo alindekete.
Hapo kesho kutwa kuna nyimbo pale itapigwa inaitwa Boko Sepela.
Kwenye harusi hapo.
Hapo sasa.
Boko Sepela.
Aha.
Boko Sepela unajua maana yake?
Hapana.
Atakueleza Jose.
Jose Mara anaelewa. Alafu Jose Kikongo anakijua.
Boko Sepela.
Hivi Mwijaku nani Nyerere chongeni cha kweli?
Uko cha ndani hicho.
Chandani hiki wanaongea kina Kofi, kina Wazekwa, Jibe Jibe Lango, Mote ya Bioko, ya Belinase, ya Jantengo, ya Nande, ya Wedding, Afrika Mashariki yote.
Cha ndani. Sawa bwana. Sasa
Takaa sana hapa nimekwambia.
Nani ngoja Gea, nimeambiwa tuna maandamano ya watu wa Mburahati Vingunguti kuelekea uwanja wa Taifa.
Ndio.
Nia na mazumuni kuangalia hili tukio. Nafikiri katika ratiba zenu itabidi mpite uwanja wa Taifa kwa sababu watu wa Mburahati Vingunguti huku Kiluvya wote wataenda uwanja wa Taifa. Mpite msalimie wazee wao warudi nyumbani kwenda harusi.
Sasa shughuli jamani.
Tulichokifanya, hatuwezi kuwamtembeza malkia wa mziki nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Tunachokifanya, tutafunga screen.
Pale.
Tunafunga screen zile kubwa zile.
Kwa mfano Tandale watakuwa na skrini yao.
Ndio.
Mwembe Chai wana skrini yao. Buguruni wana skrini, wanaangalia wedding.
Sawa sawa.
Tamka taratibu, wanaangalia Sio wedding wewe msalamu, tamka taratibu, wanaangalia kwa taratibu dada.
Wedding. Wedding. Hebu sasa ni
Nikikwambia wanaangalia wanasema wedding.
Okay, wedding.
Unaivuta.
Okay, wedding.
Wedding.
Sasa sikiza Steve. Na tukiwa hapa tutaanza kuliona huko tutakao kuwa tuko nyumbani.
Ndio.
Ni kuanzia kanisani au kuanzia ukumbini kule Mlimani City?
Tumewapa full package. Tumewapa full package.
Package.
Unajua moja ya sifa dini yetu ya Kikristo. Sehemu nzuri zaidi huku ndio tunaenda kufurahi tu. Sehemu nzuri zaidi ni pale watakapomsikia Nandy anasema niko tayari kufa na kuzikana, nimekubali.
Nimekubali.
Ndio pale Watanzania oya oya.
Ndio. Vigelegele tunapiga.
Waingereza wanaita clap your hands, watu wana hands, au sio?
Tuna clap your hands.
Na pale Billnass napo atasema nimekubali, wewe ni wakufa na pale ndio harusi.
Zikana. Ndio.
Harusi ni pale. Umeshanielewa. Lakini kikubwa zaidi nadhani leo nitakavyo Ijumaa nitakuwa airport kumpokea Mantum.
Manani?
Mantum.
Ndo nani?
Waarabu wao wanakuja.
Wanakuja kwenye harusi?
Wanakuja, sio harusi wewe.
Kwenye wedding haya.
Al Jazeera.
Al Jazeera.
Wanakuja na mmoja ananiambia ananipigia simu hapa.
Aha.
Wanaingia siku ya Ijumaa.
Sawa sawa.
Anakuja na Mabuhut. Naye anakuja Mabuhut.
Anakuja kwenye harusi, kwenye wedding.
Wanakuja kwa ajili ya shughuli ya Nandy. Mimi nataka kuwaeleza tu ndugu zangu.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa tuwashukuru Watanzania kwa ujumla kwa kuipokea hii.
Ndio.
Lakini tuishukuru Clouds, tuwashukuru waandishi wote wa habari wa nchi hii na tuishukuru serikali. Maana siku hiyo na serikali nayo inalindima mule yote.
Itakuwepo pale.
Alafu kwa kifupi tu nakwambia anakuja.
Nani?
Ushaelewa tayari. Nando tia hivi.
Kwa hiyo tutarajie nini huko jamani Steve Nyerere siku hiyo kwenye ukumbi, kwenye hiyo wedding?
Cha kwanza tumewapa nafasi waandishi wa habari. Nao watakuwa na sehemu yao na meza yao.
Ndio.
Tunataka tuwape uhuru kwa sababu vyombo vya habari na sisi ni baba huyu, Baba mmoja mama mmoja.
Baba mmoja.
Cha pili, kama kuna mzamiaji unajitayarisha, ukiamua kwamba utatukomoa kamati, utajikomoa mwenyewe.
Ndio.
Tutakung'ang'aniza mpaka kilichokuleta Ukipate.
ukipate.
Utakunywa na kula na kubeba. Maana kuna mifuko.
Utaondoka unatambaa siku hiyo.
Kuna mifuko imeandikwa Billnass Nandy take away.
Okay. Ya kubebea vyakula.
Exactly. Cha kwanza. Lakini cha pili, tumehakikisha shughuli ni watu. Tumehakikisha katika ile mnaita nini?
Ipi hiyo?
Hii mavazi mnaita nini?
Dress code.
Dress code. Unajua mimi nimesoma Russia.
Ndiyo.
Dress code tunahakikisha kwamba zitakuwa ndo zimetapakaa mule ndani.
Sawa sawa.
Ila kuna watu ambao hatukuwatarajia kutokuwaona. Kwanza sio marafiki wa Nandy, wala sio marafiki wa Billnass, na ni wasanii wakubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini wamekuja.
Sawa sawa.
Na watakuwepo kuanzia wasanii wa filamu na kuhakikishia wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, mpaka wanne star utamuona.
Atakuwepo eh?
Atakuja na nyoka mwenyekiti.
Basi anakuja nini? Na nyoka.
Wanne achaye kuja na nyoka, anakuja naye.
Hapana.
Aje naye.
Huwa unasema mwenyekiti.
Hairuhusiwi. Hata kuja nao. Basi sawa. Tutarudi kuzungumza na maharusi Nandy pamoja na Billnass hapa hapa, lakini tunaendelea kukusisitiza au kukukumbusha kushiriki kucheza mchongo pesa. Namba ya kampuni ni 32 13 33. Kumbukumbu namba utaweka neno pesa, kiasi utaweka shilingi 1000, na mshindi wa mwisho wa sasa hivi saa 6 mpaka saa 7 anaondoka na shilingi 800,000.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.